Mimi naitwa Naike, ni mkurugenzi wa kampuni inayoitwa CV People Tanzania, na sisi ni wakala wa ajira na pia ni mwanzilishi wa organization inayoitwa WIMA ambayo ni Women in Management Africa. Hii initiative tulipata kutokana na tulipokuwa kwenye hii kazi ya upande wa CV People, tulikuwa tunaona wanawake wanachukua, yani wanawake walikuwa wachache ambao wana apply katika nafasi za kazi, especially ikiingia kwenye nafasi za kazi za uongozi, wanawake walikuwa wachache. Kwa hiyo tukawa tunajiuliza kwamba wanawake wako wapi? Na tukaja kugundua kwamba wanawake wapo, ila sema tu hawaonekani na hawapendi kujitangaza kuhusu ujuzi wao na background yao, na hicho kinawafanya wasiapply nafasi za kazi. Kwa hiyo hapo ndo WIMA ilipoanzishwa. Tulianza mwaka 2019 ambapo tulikuwa tuna wa profile wanawake 50 katika nafasi za uongozi, tulikuwa tuna share wasifu, na tunategemea kufanya tarehe 27 mwezi wa 3 ambapo tutawapa tuzo wanawake 50. Kingine ambacho nilikuwa nataka kusema kwamba nominations bado zinaendelea. Kwa hiyo kama unamjua kuna mwanamke ambaye unaona anastahili kupewa hii tuzo na yuko kwenye nafasi za uongozi, atembelee tovuti yetu ya wima.co.tz, na hata kwenye mitandao yetu ya social media tumeweka link mbalimbali ambazo anaweza kuapply. Na pia mwaka huu tumeanzisha category mbalimbali ambazo watu wanaweza wakanominate majina. Category ambayo tumeanzisha ya kwanza ni WIMA in STEM Award, ambapo hii ni tuzo ya kuwatunikisha wanawake ambao wako kwenye masomo ya sayansi na teknolojia. Kwa hiyo hii itawapa motisha hata wale wasichana wa kike waone kwamba inawezekana wao kuingia katika hiyo career ya STEM. Pia tuna WIMA Abilities Award. Kama mnavyojua, wanawake ambao yani disabled people, watu ambao wana ulemavu wamekuwa ni wanatengwa au hawapati nafasi ya kujionyesha. Kwa hiyo hii tuzo watu watanominate majina ya wanawake ambao wako wenye ulemavu. Ulemavu sio kwamba ni tatizo, inaweza ikawa tu ni kitu kizuri na ambacho mtu anaweza akafanikiwa. Kwa hiyo tunataka kuonyesha watu kwamba mtu kwa kuwa una ulemavu usione kwamba utaweza kufika au utaweza kufika malengo yako. Pia tuna Lifetime Award, WIMA Lifetime Award. Hii hapa ni kumtunikisha mwanamke ambaye amepave the way, yani ameonyesha nafasi kwa wanawake wengine, amefanya vitu mbalimbali kuwapa motisha wanawake na kuendeleza mambo ya wanawake hapa nchini Tanzania. Kingine tuna Next Gen WIMA ambayo hii ni tuzo itakayompa kwa msichana chipukizi ambaye anaonyesha kwamba ana uwezo mkubwa, ana uwezo wa kufanya mambo makubwa. Tunampa motisha kwamba hawa ndo watakuwa viongozi wetu wa kike hapo baadaye. Kwa hiyo hizo ni tuzo mbalimbali ambazo tumezitaja, na pia mkitembelea tovuti yetu na kwenye social media zetu mtazikuta, mnaweza mkanominate majina, and then process yetu iko tofauti. Sio kwamba tu mshindi anapatikana hivi hivi, kuna process ndefu. Kwanza tuna majudges ambao wanazireview hizo application kuhakikisha kwamba huyu mtu anastahili na kweli anastahili kupata hiyo tuzo, na pia kwenye hizi category mpya kutakuwa kuna yani watu watatakiwa wapige kura. Kwa hiyo watu watapiga kura na kuchagua wale nominated, na siku hiyo ya tarehe 27 mwezi wa 3 mshindi atapatikana na atatajwa siku hiyo ya sherehe. Kwa hiyo sisi ndo WIMA, na pia WIMA hatuko peke yetu, tuna partners mbalimbali ambao wako hapa, nao nitawapa muda waelezee kwa nini wameamua kushirikiana na sisi.
Majina yangu mimi naitwa Abdueli Ebeneza Kelakela, ni manager wa mafunzo na biashara katika taasisi ya wakurugenzi Tanzania, yani the Institute of Directors in Tanzania. Lengo kubwa la sisi kushirikiana na WIMA hasa ni ili kuhakikisha kwamba tunaongeza idadi ya wanawake ambao wana ujuzi hasa katika uongozi na utawala bora. Tunasema wanawake ambao wana sifa za ukurugenzi. Na kwa sababu taasisi ya wakurugenzi sana kazi yake kubwa ni kuhakikisha tunaendeleza utawala bora katika nchi, na tunaona kwamba kuna gap kidogo kwa wanawake Katika nafasi za uongozi. Kwa hiyo tumewiwa kushirikiana na WIMA hasa katika kuhakikisha tunaongeza idadi ya wanawake wakurugenzi. Lakini jambo la pili ni kwamba sisi kwa sababu tunadili na mafunzo ya ukurugenzi, tunaandaa mafunzo maalum ya ukurugenzi kwa ajili ya wanawake, ambapo hapa tutawakutanisha wanawake na zaidi tu ya kuwafundisha huu ukurugenzi, pia wanawake watakutana na kujadili changamoto zao wanazokutana nazo.
Kwa majina mimi naitwa Marsha Makata Yambi, ni mkurugenzi wa UN Global Compact. UN Global Compact ni local chapter ya UN Global Compact duniani ambayo imezaliwa mwaka 2016 na ina malengo ya kuhakikisha kwamba ina provide platforms kwa ajili ya wenye biashara na wasio na biashara, waliohuishwa na wasiohuishwa, mimi na wewe, katika kuhakikisha kwamba tunafanya shughuli zetu in a responsible manner. UN Global Compact inalenga maeneo ya kuendeleza zile malengo endelevu ya dunia. Ungana na WIMA tuna category moja ya award ambayo inapelekea kumtambua mwanamke. Kama tulivyosikia ni wanawake wanapata tuzo, na katika tuzo hiyo tumeita SDG Award. SDG stands for Sustainable Development Goal Award. Na katika hilo tumeona tulenge lile lengo la tano ambalo ni lengo la kuleta usawa wa jinsia. Ukimlenga mwanamke ambaye tunajua mwanamke huyu ni kiongozi, mwanamke huyu ni mlaji, pia mwanamke huyu ni mjasiriamali, lakini vile vile mwanamke huyu ni mlezi. Mwanamke huyu akiweza kupata platform akajionyesha shughuli zake zote na kuweza kutengeneza malengo yake yote na kukubali na kufanya majukumu yake yote katika sehemu ya dunia, inamaanisha kwamba tutakuwa tumeonyesha njia kwa wanawake wengine, kwamba WIMA inafanya kitu ambacho kinaendana na yale ambayo tunayahubiri, na kwa hiyo basi hatuna budi kupatana nao ili kuweza kuwashika mkono waweze kuona yale ambayo wameyapanga yawe.